Mambo vipi? Karibu katika Kenya Digital News pamoja na Bari News Kenya. Leo tuko mtaani tunazungumza na Wakenya tujue serikali inawapeleka vipi, lakini kabla nipoteze muda, wacha nizungumze na Mkenya atuambie anahisi vipi. Mambo vipi?
Poa sana.
Naomba ujitambulishe, we ni nani na we ni mkazi wa wapi?
Okay, mi naitwa Bingo. Mi ni mkazi wa hapo Moja 3.
Okay.
Yes.
So Mr. Bingwa, jana tuliona Rais Ruto akisema kwamba atakuwa anapunguza yani vile jinsi ambavyo maafisa wa serikali wanapenda kutembea tembea tembea hivi, watakuwa wanapunguza na 11 billion Kenya shillings. Wewe unahisi vipi kama Mkenya DC? Je, itakuwa inasaidia Wakenya ama kuna jinsi ambavyo wewe unasikia unafikiria tofauti?
Okay. Venye president alisema anataka kupunguza kusafiri kwa maofisas, kwa mi kama Mkenya wa kawaida sioni kama inanisaidia. Juu kitu la kwanza hii president aliweka tax kwa wananchi, na hii tax aliweka, tulikuwa tunatarajia akisaweka tax ikuwe juu sasa akisaweka tax ikuwe juu sasa maisha itakuwa inarudi chini, meaning tukisakatwa hivyo sasa maisha inarudi chini, na lakini bado tunaona tu hata apunguze hizo, maisha ya kawaida bado haitarudi hapo anapunguza, at the same time bado maisha inaendelea tu kuendelea kukua tafa tafa. So si kama Wakenya wa kawaida tunajiumia, hata kujinyonga unaweza jinyonga juu mbona sasa maisha imekuwa ngumu, hakuna kazi, tax imewekwa mingi, anawadanganya tu, alafu sasa sisi kama maisha hatuna kazi kwa mtaani. Mwishowe kama ndugu yangu, kuna mwingine alijinyonga, alitoka tu kutoka kwa grofa akaanguka chini, alikuwa anafanya kazi huko kampuni yao ili muhindi alifunga, akaenda hata tujui alienda wapi. Ilibidi huyu jamaa bibi amezaa, ana namna, akafikiria akaona tu ana maisha, akajinyonga tu akatoka kwa gorofa ameanguka chini. Kwa hivyo hii haitusaidii, hatuoni kama ingekuwa inaleta effect kwa common mwananchi tungekuwa tunaona at least, lakini anajijaribu kukata, lakini hizo pesa inaenda wapi? Hiyo ndio vitu tunajiuliza kama Wakenya wa kawaida, hizo pesa zinaenda wapi? Inawekwa wapi? Juu kama saa hizi tunaona kama high school, tunaona free secondary school hakuna fee imeongezekwa na imeongezwa, lakini taxes zinaenda, hizi pesa zinaenda wapi? Hii ndio tunajiuliza. So mi sioni manufaa yoyote. Ruto afanye tu venye anataka, ye bora tu akuwa president, asa bora tu ako kwa hiyo ofisi zako, hataki kujua ati sisi tuko aje, hatutaki kujua, atusaidie, hata afanye hata akipenda aongeze hata tax, hata aongeze hizo, lakini juu tunajua sisi kama wananchi wa kawaida tutazidi tu kuumia, ndugu yangu.
Okay. Umeweza kuzungumzia hali ya yani mfumo wa elimu hapa nchini Kenya haswa hiyo ya CBC. Wewe kama Mkenya basi inakufinya vipi? Kwa sababu nimesikia ukizungumzia sana.
Okay, hii kuhusu elimu ya CBC, mode of assessment ndio inatusumbua kama sisi wazazi. Mi kwa mfano sasa watoto wangu wako ushago huko Kisumu. Nikiuliza mama yao, watoto wameperform aje? Ananiambia anaona tu tick tick ndio amewekwa kutoka mwanzo juu mpaka chini. Sasa juu ya hizi jua mtoto wake ako ajui hata kama mtoto ana perform hizo vitu ni za ukweli ama ni ya uongo. Juu mode of assessment hata mtoto mwenyewe ukiuliza, "Hey, wewe umefanya mathematical activities umepata ngapi?" Ajui. Sasa hii CBC tunaona kama si wazazi tunaona tu inatu waste kabisa. Chenye tunaona hii CBC maybe inasaidia, tunaona tu watoto siku hizi wana dance dance, wamekuwa ma comedians kila mahali, watoto wanataka kuwa tu ma DJs, hatuelewi. Sasa hii maneno ya CBC venye serikali mode of assessment serikali one watakuwa wanafanya assessment kivipi kwa wazazi? Juu hata tukiangalia tu maybe hata walimu wanatudanganya. Hakuna siku unaweza enda shule siku hizi mwalimu akwambie huyu mtoto wako ako chini. Utaona tu kuna vitu imeandikwa hapo AP, ME, EE na hatuelewi. Hawajatueleza. Hata saa hizi ndio tuelewe, hata kama mtoto wangu ana perform vizuri siwezi jua. Juu walimu kazi yao pia ni kuweka tu tick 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 tick. Kwa hivyo sasa sisi kama common wananchi, mfumo venye sasa watoto wamefunga, hata sijui mtoto wangu ako, siwezi, sielewi, sijui hata kama mtoto wangu ameperform hata ama hajaperform. Nikijaribu kuuliza mwalimu ananiambia meeting expectation, na mtoto nikijaribu afanye hata multiplication kwa nyumba hawezi, na ni mimi naambiwa meeting expectation. Sasa ndugu yangu, mfumo wa CBC bado hatuelewi. Juu hata siku hizi unajua hii kitu, wacha nikwambie ndugu yangu.
Niambie.
Wa mwanzo wakati CBC ilitokea walituambia itakuwa digital learning yani, eh?
Yes.
Mpaka laptops walituahidi watakuwa wanapeana walimu watoto wa laptops. Na siku hizi laptops hata haifanyi kazi. Tunasikia tu kuna mahali sijui laptop imeibiwa, sijui imeibiwa na watoto watumii. Juu hakuna pesa, hakuna electricity, eh?
Sasa hizi sasa pia imekuwa expensive, hata walimu ukiuliza, data pia imekuwa expensive. Sasa hii mfumo ya CBC ndugu yangu hapana. Sasa hii watoto wamerejea nyumbani bwana, na hatuelewi hata hatuwezi uanzie mtoto wapi. Kwa hivyo hatuoni kama Wakenya wa kawaida.
Okay, tukisalia katika masuala ya elimu hapa nchini Kenya, juzi hivi kuna baadhi ya mastakeholders wanasema kwamba huenda second education haitakuwa bure kama zamani, ama kama watakuwa wanalipa school fees haitakuwa kama ile ya zamani. Tuseme kwa mfano 35,000 watakuwa wanalipa nao 53,000. Wewe kama Mkenya ambaye pia unasomesha watoto, unaona unaweza ambia nini serikali ya Ruto kuhusiana na masuala haya?
Okay, kulingana na masuala haya hata inanishangaza sana. Juu nikiangalia kwa pepa nilikuwa naona kama school fees sasa imekuwa juu kiasi. Sasa chenye iko nikienda tu kwa agenda, venye serikali ilikuwa inafanya campaign. Ili tuahidi ati kutoka chekechea, primary, secondary mpaka university itakuwa free. Mpaka kama kwetu mimi nyumbani kulikuwa na wale ambao walikuwa wanasaidia wananchi, ma NGOs, wakatuambia hakuna haja wao watu mpaka hao wakaenda juu serikali itakuwa inapeana masomo ya bure. Lakini saa hizi ikirudi, ndugu yangu, tunashindwa Wakenya sasa tufanye namna gani? Juu cost of living bado inaongezeka, lakini venye mimi nilikuwa nimesema taxes iko juu, lakini iko juu, tuliambiwa taxes itakuwa juu, kisa kuwa juu sasa hata masomo itakuwa ya bure, lakini tunaona tunanyongwa. Taxes inawekwa ni iko juu, lakini ukirudi kwa mfumo wa education pia school fees pia inaongezeka ndugu yangu. Sasa ikiwa serikali inataka kusaidia mwananchi wa kawaida, mbona anachukua tax kwetu, alafu secondary school pia anaweka juu? Ndugu yangu, saa hizi ni ngumu. Wacha nikwambie, mi niko na jirani yangu ako na watoto kwa nyumba, hawezi afford kulipia watoto watatu secondary school ndugu yangu. The whole of this last term wamekaa tu kwa nyumba. Alafu saa hizi nasikia serikali pia sasa inasema itaongeza school fees. Sasa hii Kenya itakuwa inabaki na wale ambao wanaweza, watoto wa maskini hawatakuwa wanaenda shule ndugu yangu. Kwa hivyo serikali inafaa iangalie hiyo masuala juu kuna wale ambao hawatakuwa wanaenda shule kabisa. Na masomo ndio kila kitu. Kama watu hawajasoma Kenya, watoto hawajasoma Kenya, Kenya itakuwa nchi aina gani? Tutakuwa na watu aina gani ndugu yangu? Tutakuwa na wezi, utakuwa na hisi kivipi? Sasa serikali angalie hiyo masuala, haitatusaidia. Hiyo masuala ya kuongeza school fees haitasaidia. Wakenya wengi hawataenda shule ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Sisemi kitu basi, kabla tumalizie, nataka tukimalizia hivi, kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party Raila Odinga amekimya sana kutetea wanyonge. Wewe kama Mkenya pia na umesema kwamba ni mfuasi wa Azimio, unaweza mwambia nini Raila Odinga? Je, azidi kutetea wanyonge ama azidi kunyamaza?
Okay, kulingana na mimi sitaki baba kae ndugu yangu. Juu baba sasa ndio mtetezi ya wananchi. Baba sasa alijitokeza. Yeye anataka kutetea wananchi. Sasa baba akinyamaza tu venye anazidi kunyamaza, watu wake ndio wanaumia. Juu watu wa baba hakuna mahali wameenda. Wao wanangoja tu baba aseme. Ni juu tunajua tu baba akikohoa, akisema oh, oh, maisha inarudi chini ndugu yangu. Sasa baba akinyamaza venye amenyamaza saa hizi, atapata come 2027 watu wake watu wengi kama ndugu yangu amejinyonga, kura mingi itakuwa inaenda ndugu yangu. Juu watu watakuwa wamefinywa kufinywa mpaka sasa wanashindwa. Wengine watatoroka, wengine hata watapiga hata kura. Lakini wakisikia baba anakohoa anatetea watu, alishajitokeza, baba asinyamaze.
Okay.
Baba ongee kwa hii swala. Hii swala watu wanaumia sana. Aongee asinyamaze. Akinyamaza watu wake ndio wanaumia. Akiibiwa kura sio yeye ndiye ameibiwa kura peke yake, sasa nyamaze. Sio kura sio yake. Kura ni ya Wakenya, sisi kama wananchi ndio tunapea baba kura. Sasa tunapea yeye, sasa yeye tunapea yeye ili aende atetea. Sasa ikisaende sio yake. Sisi wananchi ndio tunaibiwa. So baba asinyamaze, akinyamaza tutazidi tu kuumia na hata yeye come 2027 hata atatoka kwa akilini mwetu juu tulikuwa tunajua yeye ni mtetezi, kumbe alikuwa anataka yake.
Okay.
Yeah, sasa zidi tu asinyamaze. Baba must talk.
Okay, asante sana. Hayo ilikuwa maoni yake, na mimi niite Ojwang Odero, Kenya Digital News pamoja na Bari News Kenya.